Eti.
Nini? Kwanza mtaani hapo huwezi kuacha vitu nje vinakaa tu.
Yani make mwongo, yani mimi nimejua tu yani fix. Lakini pia anasema
We, ni fictional writer.
inabidi tumkoteshe na Frank. It'll be a very good pair. Anasema taka zinakaa hata mwezi gari halijaja, hatari sana. Call me WMAC. Hii nayo ni issue nyingine. Kuna kipindi ambacho wakati ambapo mvua zinakuwa ni nyingi, hawaji kiukweli.
Yes.
Sasa taka zinaendelea kuoza kwa sababu zikinyeshewa na mvua kwa hiyo harufu inatanda pale mtaani. Lakini ukiwauliza wanasema kule wanapoenda kumwaga zile takataka hakuna njia ya kwenda kukinyesha.
Magonjwa sasa. Kweli.
Yes, mimi niliwahi kuwauliza, mbona mmekaa mwezi mzima bila kuja? Wakasema sasa tunaenda kutupa wapi?
Sasa Barbara, mimi ninavyoona.
Kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu kuna mvua, mtelezo, anayekuja kutupa, tuseme gari la Frank. Frank akienda kutupa, akiona kwa kuna mtelezo sana, hasogei kule mbele, anatupa hapo hapo.
Anatupa hapa hapa.
Atakuja Evans na la kwake, akiona Frank ametupa hapo, na yeye ata.
Tupa hapo hapo.
Kwa hiyo yule ninapokuja mimi sasa naenda kutupa wapi? Hakuna njia. Kwa hiyo vitu vingine tunajitakia wenyewe.
Barbara, unaonaje wewe ukifanya investigative report pale, upakizwe ndani ya route, ndani ya gari moja kubwa taka, uende hadi eneo la mwisho kabisa.
Kwa nini usifanye wewe?
Yaani
Wewe unanisakazia.
Frank,
No, ladies first.
Idea imetoka kwa nani? Idea imetoka kwa nani?
Lakini mwanamke anatakiwa
Nijibu.
kwa jinsi
kutangulia.
Idea imetoka kwa nani?
ulivyoidadavua, kwa jinsi ulivyodadavua,
Kikao cha mwisho ndio kilipanga hivyo.
Wewe atakukuta ya huyu. Idea imetoka kwa nani?
Barbara anakuja na fimbo kwenye studio.
No, seriously, idea imetoka kwa nani? Yule mwenye idea ndo yeye aifanye, si ni ya kwake? Nenda kafanya investigative reporting tu, sisi tutakutengenezea.
Inaitwa a day in the life, a day in the life of. Alafu tunamfuata mfanyakazi mmoja mmoja wa kuuza kahawa, tuko naye whole day.
Mtuone anasafishaga, anasafisha vikombe wapi?
Tunashoot anapitia nini? Alafu tuone akienda na anachaga wapi? Mikono wapi usafi, alafu anaanza saa ngapi asubuhi?
Namuomba na muuza karanga.
Muuza karanga, haina shida.
Maana anashikashika wapi?
Wote hapa matunda, yes.
Kwa sababu anashikashika wapi alafu zile karanga anakuja anakumiminia mkononi. Akiendaga mahali watoni waga karanga zake anamwachia nani?
Na yule wauza karanga wana vifaa maalum vya kuchotea, hawatumii mikono yao.
Au anaingiaga nazo? Wewe.
Vifaa maalum ni kijiko.
Acha naye huyu. Mimi nauliza, muuza karanga anapoenda maliwatoni, karanga zake anamwachia nani?
Yeah, wewe kama ni muuza karanga au unamjua muuza karanga, hebu tujibie hiyo swali. Because tunaangalia masuala ya usafi. Na tumeshachoka kuanza kila siku tunaongea, tuongee ule ukweli uko wapi. Ni kweli unamwachia nani kama unafanya biashara peke yako, hamko wawili.
Lakini pia kuna jambo la kuangalia hapa. Wakati mwingine tuangalie uhalisia wa maisha tunayoishi na mazingira. Wakati mwingine hatupaswi kumchunguza sana bata, hatutamla. Kiukweli wewe pita barabarani, nunua unachonunua, kula, poza njaa, maisha yaendelee.
Haya yote ni kwa sababu ya muuza karanga, sio?
Mna hukumu.
Wanakuambia
Hatujawahukumu, tumeuliza swali.
hivi,
Akienda anamwachia yule mlinzi
nchi za nje
Ili atafune.
nilindie.
ambao leo hii kuna maendeleo, zamani ilikuwa hawanawi mikono. Yaani akishamalizana kuoperate kwa Frenki, baada na madamdamu anahamia kwa mgonjwa wa pili.
Yes.
Walikuwa hawajui kwamba unaweza ukahamisha magonjwa kupitia kwa kutonawa.
Sawa sawa.
Ndio baadaye mfumo huu, na kule China walishajua mapema. Sema huku Ulaya walikuwa hawajagundua hicho kitu. Sasa wakagundua kwamba jamani, vitu hivi tusivichukulie poa. Ndio maana kuna ukaguzi wa jikoni, hii masuala ya bwana afya na kadhalika, ili kulinda afya ya watu.
Sawa sawa.
Lakini kusema kama leo unafumbia macho ndio ujinga, ndio yaani unalaza amana na godoro ambalo limetobolewa katikati.
Na hoja sio kufumbia macho. Tuangalie maisha muuza karanga anayetembea barabarani. Okay, ndio.
Wewe muuza karanga kakuuma.
Ameniuma ndio.
Na wale ambao wanawauzia wakaenda kuugua,
Wanafanya nini?
wale ambao wanawauzia asipozingatia usafi wakienda kuugua ni safi, ni fresh, ni nzuri.
Kwanza tuangalie karanga yenyewe iko vipi hiyo inayouzwa. Si ndio? Ni karanga imekaangwa vizuri, imekauka, imepakiwa na wakati mwingine zinakuwa ni za moto.
Ukishaiangalia karanga inasaidia nini?
Hiyo haja nyingine ndio.
Nimeuliza swali moja tu, kwa nini linakuuma kiasi hicho? Swali nililouliza ni muuza karanga anapoenda maliwatoni, ameshazunguka zake huko, anapoenda maliwatoni anamwachiaga nani zile karanga zake amuhifadhie ili yeye aweze kuingia ndani?
Kwani anakaa muda gani kule mali watoto?
Frank, umeshawahi kuuza mtaani bidhaa ya
Nani?
Hajawahi.
kula nini?
Ndio. Karanga nimeuza, kashata nimeuza, kashata nimeuza.
Ndio maana una uchungu, ndio maana unasikia uchungu.
Mdau.